Alipofanyiwa mabadiliko katika mechi ya watani wa jadi iliyochezwa weekend iliyomalizika, na yeye akaamua kubeba na begi lake kabisa na kuondoka. Ni kitendo ambacho kimeonekana kushika kasi mitandaoni na mitandao mbalimbali imekuwa ikiandika kuhusiana na kile alichokifanya MORRISON. Lakini msemaji wa Ruvu Shooting kutoka kule mkoani Pwani, Masau Bwire, yeye hakung'ata maneno kabisa juu ya hili. Yeye anasema MORRISON ameidharau kabisa Young Africans, MORRISON amewadharau viongozi wa Young Africans, MORRISON amewadharau pia wachezaji wenzie. Hayo ndiyo maneno ya Masau Bwire wakati anatoa maoni yake alipofanya mazungumzo nami.
Kitendo cha mchezaji wa Young Africans ya Dar es Salaam Tanzania, Bernard MORRISON cha kuondoka uwanjani akikasirishwa na kufanyiwa sabu kuondolewa katika mchezo wa nusu fainali FA uliowahusisha timu yake Young Africans na Simba zote za Dar es Salaam. Si kitendo cha kiungwana, si kitendo cha kimpira, ni kitendo cha utovu wa nidhamu. MORRISON amekosa nidhamu. Haiwezekani kocha kuona kwamba kwa namna unavyo perform, uwezo unaoonyesha uwanjani, inabidi sasa upumzishwe ili wengine waje kuongeza nguvu mpya na pengine kuleta mabadiliko katika matokeo ambayo yalikuwa yanaielemea timu yake. Wewe ukakasirishwa nacho na kuamua kutokukaa kwenye benchi la wachezaji wenzako, ukaondoka na kupanda bodaboda kuelekea kusikojulikana, sijui nyumbani, sijui wapi. Ni kitendo ambacho ni cha dharau. MORRISON kaidharau klabu yake, kaudharau uongozi wa Young Africans, lakini pia kaudharau na pengine kuufedhehesha mpira wa miguu Tanzania na duniani kwa ujumla, kwa sababu taratibu zinapowekwa kwamba hiki kikifanyika hivi inakuwa hivi, alafu wewe ukakiuka, kwa kweli ni utovu wa nidhamu wa hali ya juu sana. Hebu fikiria kwamba kila mchezaji ambaye atafanyiwa sabu aondoke, asikae kwenye benchi, akasirishwe, aondoke, utakuwa na mpira wenye nidhamu kweli? Fedheha tupu.
Ni fedheha tupu.